Umeutazama mchezo Simba kama walianza tempo ya chini, unauzungumziaje mchezo?
Niseme haikuwa performance kubwa, umeelewa, lakini kitu kikubwa ushindi mkubwa umepatikana, sio, umeelewa? Yes, haikuwa ni performance kubwa kwa sababu ziko baadhi ya changamoto Simba walikuwa nazo hii leo. Walikuwa na changamoto once wakiwa na mpira kwenye eneo lao. Umeweza kuona makosa ambayo Onyango ameyafanya. Kuna watu nimeona wanamlaumu Onyango, lakini to me siwezi kumlaumu Onyango. Ninachokiona lawama zangu nazipeleka zaidi kwa mwalimu Pablo, kwa sababu sikuona kama kuna mpango mahususi, kuna muundo mzuri wa timu kuweza kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma, umeelewa? Kwa hiyo Onyango akaona yeye akapanda na mpira, hakukuwa na mtu wa kumpasia, umeelewa? Akafanya makosa, ASEC wakasawazisha bao, umeelewa? Kwa hiyo kulikuwa na changamoto hiyo, lakini pia kulikuwa na changamoto kwenye kumalizia nafasi. Kulikuwa na changamoto kwenye kumalizia nafasi. Nafikiri Banda alipata nafasi alishindwa kuitumia. Kagere alipata nafasi alishindwa kuitumia. Kwa nafasi ambayo alitengeneza Banda mwenyewe, kuna watu ambao walishindwa kuitumia. Kwa hiyo ukiangalia performance wise, Simba ikiwa na mpira, ikiwa haina mpira, kulikuwa na matundu mengi, sio, umeelewa? Lakini pia kulikuwa na changamoto kutoka kwa mwalimu Pablo, umeelewa? Sikuelewa substitution wakati anaumia Sakho anaingia Mzamiru. Unajua hivi vitu inawezekana visisemwe kwa sababu Simba ameshinda tatu, sio, umeelewa? Lakini kama Simba asingepata matokeo ya ushindi, umeelewa, haya yangezungumzwa. Lakini mimi ni changamoto ambayo niliiona. Anaumia Sakho huko nyumbani, unamuingiza Mzamiru, uwanjani unakuwa na Mzamiru, unakuwa na Mkude, unakuwa na Kanuti huko Benjamin Mkapa, umeelewa? Kwangu mimi ile ilikuwa ni changamoto. Ingawa
Unafikiri nani alipaswa kuingia katika sabu hiyo? Nani alipaswa kuingia?
Unaingiza offensive player yote, kina Mhilu alikuwepo, si umeelewa? Mwalimu angeweza kumuingiza Boko, alikuwa yuko benchi, ungeweza kumuingiza yoyote offensive player yote ambaye yuko kwenye benchi angeingia kwenye mchezo, kwa sababu Simba yuko nyumbani, umeelewa? Anatafuta matokeo ya ushindi ukiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Uzuri baadaye alikuja kurekebisha makosa baada ya kuumia Kanuti. Umeweza kuona watu ambao wameingia, ameingia Mhilu, ameingia Boko, ameingia kufanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba wamepata namna ya kuweza kushinda huu mchezo. Bao la Pape Ousmane Sakho pengine likaingia kwenye contenders ya magoli bora kwenye hii michuano, ilikuwa ni bao zuri sana. Shomari Kapombe anaweka mkwaju wa penalty mzuri. Unaona kuna wakati watu walikuwa wanaogopa kupiga ule mkwaju wa penalty, umeelewa? Nafikiri kwa sababu kwa siku za karibuni watu wamekosa sana ile mikwaju ya penalty, lakini Kapombe ameonyesha utulivu akaweka ule mpira kwenye nyavu. Banda naye baada ya kukosa kosa za hapa na pale, na yenyewe akapata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo to me haikuwa performance kubwa, lakini ushindi mkubwa umepatikana, ambacho ndio kitu cha msingi mno kwenye mpira wa miguu.
Simba kwenye final third yao wanaonekana kukosa utulivu, na tukiangalia most of players waliokuwepo ni wale wale ambao walikuwepo msimu uliopita. Ni mwalimu abadilishe namna anavyowatumia ama kuna namna ya kisaikolojia Simba wako sawa?
Confidence, sio? Ya, changamoto kubwa ambayo naiona ambayo pia imekuwa ikionekana kwenye ligi ni confidence. Confidence ya washambuliaji wa Simba imekwenda chini. Ukiona nafasi ambazo wanashindwa kuzitumia Mugalu, Boko, Kagere, umeelewa? Ni confidence, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja ambaye ana wasiwasi kuhusiana na quality hawa wachezaji. Umeelewa? Msimu uliopita wote walifunga 10 plus goals. Umeelewa? Lakini kwa mchezaji yoyote, kwa striker yoyote duniani, hizi nyakati huwa wanazipitia. Na kibaya zaidi kwa Simba ni kwamba wamezipitia wale washambuliaji wote watatu. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ni kipindi watapitia nyakati zao nzuri zitarejea, na nafikiri wataanza kufunga tena.
Wewe ungekuwa mwalimu Pablo, mchezo huu wa leo ungeanza, kwa sababu umesema kulikuwa na matundu mengi. Wewe ingekuwa wewe mchezo huu wa leo unacheza Benjamin Mkapa, ungekuja kwa staili gani?
Nafikiri ni ambacho hasa nimekitegemea ni Simba zaidi kucheza kwa mamlaka. Umeelewa? Yes, Simba haikucheza kwa mamlaka. Kuna ile authority ambayo Simba anacheza nayo akiwa kwa Mkapa. Umeelewa? Build up ya mashambulizi nzuri, kucontrol movement za Za ASEC kwa maana kuwa press sana, umeelewa? Lakini hizo ni vitu ambavyo vilikuwa vitokei. Ukiona Simba ili ya wini mpira ni mpaka ASEC wakosee. So umeelewa? Kwa hiyo to me haikuwa ni ile dominance performance ya Simba. Na ukiona ASEC kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza ni kama ni timu ambayo ilikuwa inasubiri Simba wafunge. Umeelewa? Lakini kwa namna ambavyo Simba wamecheza mpaka wakawaruhusu jamaa waanze kuhisi mbona kama hii mechi tunaweza tukapata kitu. Umeelewa? Lakini hiyo ni Simba wenyewe wamewaruhusu. So umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ni hiyo tu, kucheza kwa mamlaka, lakini mwisho siku Simba wamepata ushindi mkubwa, ushindi ambao wameustahili kuupata. Na hii ni message kwa msemaji wa zamani. Nimeona kwenye mitandao ameandika ujinga ujinga. Umeelewa? To me ni ujinga. Umeelewa? To me ni ujinga kwa sababu mwisho siku Simba anapeperusha bendera ya nchi. Sio? Yes, Simba wakicheza kwenye michuano hii inayopepea ni bendera ya Tanzania. Watanzania lazima tuwe behind. Sasa yale ambayo ameandika kwamba Simba wanafanya, ina maana kwa performance ambazo Simba amekuwa amezifanya back to back kwenye Champions League quarter finals, ina maana hazikuwa kwa uwezo wa Simba, ilikuwa ni kwa sababu ya yale ambayo to me ni ujinga.
Ameyasema.
Umeelewa? To me naona ni vitu vya kijinga.
Kwa kumalizia bro, unatazama mchezo wa aina gani Simba wakisafiri kwenda kule Ivory Coast?
Nafikiri kama wakienda kucheza vizuri sawa, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kutegemea kwamba ASEC wataenda kucheza kama hivi ambavyo wamecheza. Hii ni timu ambayo ikiwa nyumbani wana nguvu sana. Umeelewa? Nimeona mechi yao ya mwisho dhidi ya Belouizdad wameshinda bao 3-1. Kwa hiyo ni timu ambayo ikiwa nyumbani inaonekana ina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo Simba performance ambayo wameonyesha leo at least iwe mara 5 ya hiki ambacho wamekionyesha hapa, ndo wanaweza wakawa na nafasi nzuri ya kuweza kupata matokeo kule Ivory Coast.
Lakini kama ni kumbukumbu zangu ziko vizuri, wote watakuwa ugenini, kwa maana kwamba mechi itapigwa Benin, sio Ivory Coast.
Mechi itapigwa Benin. Yeah, kama itapigwa Benin ni the same, umeelewa? Kokote itakapopigwa, lakini as long as Simba hatakuwa Benjamin Mkapa, umeelewa? Anahitaji kuwa na performance ya hali ya juu sana. Performance ya hali ya juu sana kwa sababu kwa siku za karibuni kati ya changamoto kubwa ambazo naziona pia kwa Simba ni once ikiwa haina mpira. Shape ya timu wakati ikiwa haina mpira, bado Simba hawajawa compact vya kutosha. Umeelewa? Kwa hiyo hayo ni mapungufu nafikiri kama mimi Oruma nayaona, Pablo ni mwalimu mkubwa sana. Kwa hiyo inategemea na yeye pia anayaona, ataenda kuyafanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, na nafikiri Simba watafanya vizuri kwenye hili kundi na wataenda mbali.
Urejeo wa Tadeo Lwanga unaweza kuongeza chochote kwenye eneo la uzuiaji la Simba?
Yeah, Tadeo Lwanga ni mchezaji ambaye bila tone la shaka ameonyesha ubora wake kwenye kikosi cha Simba, hasa kwenye namna ya kuweza kuwalinda wale walinzi, yes, walinzi wanne. Umeelewa? Umeona leo amecheza Kanuti, amecheza na Mkude. Hawa wote sioni mtu ambaye ana quality ya Lwanga when it comes kwenye kuzuia, when it comes kwenye kunusa hatari za wapinzani. Sawa, when it comes kuziba mianya ya backline ya Simba. Umeelewa? Kwenye hao wote ambao wanacheza huoni mtu ambaye ana quality ya Lwanga. Simba walikuwa wanataka kuachana naye, umeelewa? Kwa sababu ya amekuwa na injuries za hapa na pale, umeelewa? Lakini uzuri mwalimu amesema wamvumilie, na uzuri amerecover, ameanza mazoezi, nafikiri aenda kuongeza kitu kubwa sana kwenye kikosi cha Simba.
Tushukuru sana.
Nashukuru sana.